Sisi tulikuwa tumeombwa viti na madawati kwa ajili ya, yanaitwa madawati tena? Viti na meza kwa ajili ya walimu. Sasa hicho ndicho tulichokuwa tumekuja kufanya leo. Lakini hapa kuna hii changamoto aliyoisema mratibu wa elimu kata ya kuhusu hili darasa ambalo haliwezi kabisa kufanya kazi kwa sababu ubao umetoboka, lakini pia sakafu yake imesha, yani haiwezekaniki watoto kukaa mle darasani. Kwa hiyo darasa halitumiki. Mimi niseme hivi vitu vyote kama tungekuwa tunaambiwa tungeleta leo, lakini vitaletwa mapema kwa maana ya kwamba vitaenda kununuliwa kadri mlivyoorodhesha hapa nyinyi. Na mahitaji naona hapa kwa ujumla yaliyowekwa ni 1,597,000. Kwa hiyo vitanunuliwa hivi vitu vyote, na niwapongeze sana kwamba hapa hamjaweka gharama za fundi, ambayo inamaanisha walimu watajitolea na mwenyekiti wa bodi ya shule. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo tulikuja kuifanya leo na tutafanya hayo makabidhiano. Kamati ya shule ilipotuletea mchanganuo ilileta idadi ya walimu, meza zinazohitajika na viti vinavyohitajika, na gharama yake kwa ujumla ilikuwa ni 1,470,000. Na sisi tutakabidhi mfano wa hundi wa hicho kiasi. Wao wanafahamu fundi waliyekuwa wamezungumza naye. Kwa hiyo fundi yule atatengeneza, atawakabidhi walimu. Na kama mtaona inafaa, siku fundi anapoleta vitu, pengine mtaalika mmojawapo mwakilishi atakuja ashuhudie kwamba hela zimefanya kazi, maana asije akaona mmeweka mfukoni. Maana hapa tukishafika ndo tunaweka kambi tena, tutarudi kuja kuangalia koki za wanafunzi, darasa lile, je, mmetengeneza? Maana watu huwa wanashangaa kwa nini tunakuja na hawa wapicha. Tunakuja nao kwa sababu mbili. Moja, kumbukumbu. Ya pili, ili watu wengine pia wahamasike huko waliko, wasiseme tunasubiri serikali. Sisi Wanaiyunga tunapoamua kuboresha miundombinu ya elimu, tunaanza sisi, watu wengine tunawaalika, si ndio jamani? Inyala we! Sasa ngoja tufanye zoezi la kukabidhiana, alafu ndugu zangu tutaagana kwa sababu tumekaa hapa muda mrefu.